We, mumeona vyenye Chesoni wamepelekana na Oga Obinna? Hey, my friend. We, eh. Lakini guys, nilifanya video ya Oga Obinna na Liz na demu wa Facebook. Watu wangu, mi sikuwa na ubaya, nilikuwa tu naongea initoke. Unajua guys, sometimes ukiona kitu it's good to talk. Ndio ile siku yenye ita happen ama ile siku kitaumana, hiyo time sasa utakuja useme okay, si niliwaambia. 'Cause guys, kama wewe uko na macho na uone, eh? Kusikia najua umesikia sana, lakini kama uko na macho na uone guys, Oga Obinna, and I'm sorry to say this, Oga Obinna ako na baby mama wangapi? Watatu. Kutoka hapo wale girlfriend ako na girlfriend mmoja mwenye juzi tulisikia akifanyiwa interview na sasa na Liz. Okay? Au ni watano wenye sisi tunajua na wenye hatujui ni wangapi. Okay? Ni wangapi wenye hatujui? Saizi nimesikia akisema oh, boy child huwa anaonewa sana, boy child, we don't let boy child to talk. Sisi hatuna shida, boy child ongea, ongea, ongea pia wewe kutoke. Na pia sisi turuhusiwe tuendelee kuongea. Tukiona kitu let us talk. Eh? 'Cause guys, nyinyi mnaniambia ninyamaze. Eh? You know, it would be very very good for me to listen to you. Niwasikize nyinyi mnasema nini. Mko na lipi la acha ni kuniambia ninyamaze. Mimi nimesema kitu yenye niko nayo. Ati demu wa Facebook atakuja kulia kuliko venye au baby mamas wamelia, kuliko venye my friend, unajua demu wa Facebook ni celeb. She is a celebrity. Na in case of anything, demu wa Facebook wapendane na Oga Obinna wakuje ku break up, it will be worse. Hiyo ndio nataka mjue. It will be worse. Na mimi chenye nilikuwa namwambia demu wa Facebook, demu wa Facebook tafadhali, Run for your life. Mimi sina ubaya team baby, you know me, I love demu wa Facebook and I love Oga Obinna. But sometimes acheni tu tuangaliange mambo vyenye iko. Learn for your life, 'cause demu wa Facebook, let me tell you. Yani hiyo mapenzi, unajua kuna wale wanaume, hata si wanaume, hata wanawake guys, hata wanawake. Kuna wanaume wanaitwa oja oja. Okay? Akisha kuoja hivi, my friend, taste yako inapotea kwake. Anaenda kwa the next. Anamuoja, taste yake inaisha. Anaenda to the next. Anamuoja, taste ikiisha, anaenda to the next. For me, I think Oga Obinna is like that, 'cause baby mamas watatu. Eh? Na sasa hao ni wenye wamezaa. Na wenye wanamwangalianga hivi wanasema, hey, mi siwezi mzalia. Huyu mtu mwenye ako na baby mama watatu, mi siwezi mzalia. And kitu ingine nilisema Oga Obinna alidate demu wa Facebook kama Liz ako kwa nyumba. Na hakuwahi introduce Liz kwa mtandao. Watu huku nje walikuwa wanajua Oga Obinna hajaoa, kumbe alioa kitambo. Okay? Guys, we acheni, sitaki mniokote tena. Sitaki mniokote tena. Acheni ni achaneni tu na hiyo story. Acha tuende sasa kwa Oga Obinna na Chesoni. He, manze, unajua Chesoni amesema nini kuhusu Oga Obinna? Ati amekula 250 za mumama. Oga Obinna amekula 250 million za mumama. Mumama ni Liz, Kawira. 250. So venye Oga Obinna ameona hiyo post akakasirika sana. Eh? Akasema Oga Chesoni, sasa wewe kitu yenye utafanya, be ready. Kuwa ready kukesi kati ya wewe na wakili wangu. So saa hizi roya wa Oga Obinna ako ready kukesi na Chesoni. Because Oga Obinna amesema nyinyi mabloggers ama nyinyi watu wenye tu mnakuja huko mnapeana chai. Yani amesema watu wa chai, hajasema bloggers. Amesema nyinyi watu wa chai. Mnaenda tu mnapata information na huko, ama mtu tu unakaa chini una create kitu alafu unakuja unaileta kwa social media. So watu wengine wanaanza kuchukua sasa kutoka kwako wanaispreadisha. Okay? So akasema Chesoni, atamsue. Okay? And sasa kutoka hapo akaleta kapicha kengine, but ako kapicha, my friend, mimi sijakaamini. Kuna kapicha kenye kanaonyeshana ati ni peji ya Chesoni, lakini sijakubali hiyo ni Chesoni. Ati mtu anamuuliza pale, anamuuliza Oga Obinna, ati mimi unaniuliza nini? Ati huyo ni Chesoni anauliza. Chesoni mwenye najua na venye Chesoni anakuanga mang'aa, eh? Ati aende akamuuliza Oga Obinna ati unasema nini? Hiyo ni account fake. That is not Chesoni. Oga Obinna, that is not Chesoni. Aya, akasema hapo ati video ame pull down hiyo video. Hiyo video haija, it's not pulled down, it is in there. Iko kwa page ya Chesoni. Hakuna video yenye ati Chesoni ametoa. Kwa hivyo hiyo ni fake account yenye iko na jina ya Chesoni. Kitu ingine, nani? Hata nakuwa confused. So Oga Obinna, vita yake na Chesoni imeanza hapo kwa Chesoni kusema ama kwenda kwa peji yake kuandika akasema Oga amekula 250K. Okay? So nilikuwa nawaambia sorry, sasa nimekumbuka ile nini yenye nimesahau. Pale kwa ile nini, kwa ile message ya Oga Obinna yenye inasemekana imetoka kwa Chesoni. Kunaonyeshana Chesoni akisema kuwa yeye hiyo information si yeye ametoka nayo, ameitoa kwa mtu mwingine. Naye Oga Obinna akasema kuwa okay, hiyo kutoa nini kwa watu wengine unakuja kuipost ndio itafanya uende ndani. So guys, saa hizi tuko hapa tunangoja what will be the next, ile siku, ile time yenye tutasikia Chesoni ameshikwa. And guys, after kushikwa, how will be the TikTokers react? Because you know, TikToker mtu wao akishikwa, my friend, huo utati ile account, yani Oga Obinna, hiyo account yako itaangushwa. Najua kuna mingi sana zimeangushwa, but hiyo account yako, my friend, kama Chesoni atashikwa, hiyo account yako isahau, itaangushwa na TikTokers. TikTokers hawakubali mtu uende ati mbishane na mtu kwa mtandao umpeleke nini, you go and sue them. TikTok hawananga hiyo. Kama mnakanyangana, mkanyangane, mtoane nguo. Kama ni uruaru mtoane, muwekeleane kwa vichwa, lakini mtu hafai kwenda kuripoti. That is TikTok. That is TikTok. Hufai kwenda kuripoti. We guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So tuko hapa tunagoja tuone hii chai itaenda mpaka wapi, cause hiyo ati 250 million ndizo zenye Oga Obinna. Na huyo mwanamke kwa alikuwa na pesa aje? Alikuwa amekosa, ako na hizo pesa kweli, alikuwa amekosa mwanamke mwenye ana nini? Mwanaume mwenye ana watoto wengi hivyo. He, lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. We, cheni niache kuongea maneno mengi na mimi sitaki kushikwa ama kuokotwa venye nimeokotwa. Yaani mnaniokota manze, mnaniokota, mnaniokota. Imagine guys, it's not fair. I was talking my mind. Nilikuwa nataka nyinyi mkae chini pia nyinyi mnisikize. And I love. By the way, kuna hizo negative comment, but kuna watu wenye wamesema you have talked the truth and that is the truth. Ati demu wa Facebook hata kama atavumilia pale, atakaa pale, atakuwa tu anavumilia. Sisi tukae tu tukiona ako pale, eh? But hatakuwa na amani, hatakuwa na furaha. Si ati namuombea vibaya. I would like yani to wish her all the best, but naona kwa darubini. Darubini zinaonyeshana she will not be happy. Okay? So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Nimewambia sitaki mniokote tena. See you in the next video. Bye bye and much love.